Asante sana Sadiki Hunga kutoka mkoa wa Mara. Na sasa tuelekee mkoani Tabora ambapo tunajuza kuwa hospitali ya rufaa ya Nkinga mkoani Tabora kwa kushirikiana na hospitali zingine kubwa zinajikita sasa kutoa huduma za kibingwa kutokana na ongezeko kubwa la wagonjwa wanaohitaji huduma za kibingwa. Tuungane naye Robert Kakwesi.
Watu walijitokeza kuwaona madaktari bingwa kutoka hospitali za rufaa za Bugando na Nkinga kwa ajili ya kupata msaada wa matibabu na wengine kupima afya zao katika kituo cha Nkinga Polyclinic cha mjini Tabora. Mganga mkuu wa hospitali ya Nkinga Dr. Tito Chaula anasema wanapata wastani wa wagonjwa 30,000 wanahitaji huduma za madaktari bingwa na bingwa bobezi, wakati mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Victor Nkungwe akieleza kuwa ni mpango mkakati wa kupanua huduma za afya.
Tumekuwa tukiona jumla ya wastani wa wagonjwa 70,000 na kati ya hao wagonjwa 30,000 wamekuwa wakihitaji huduma za kibingwa na kibingwa bobezi. Maeneo ambayo yamekuwa yanahitaji huduma za kibingwa na kibingwa bobezi ni maeneo ya upasuaji, maeneo ya mifupa, maeneo ya magonjwa ya wanawake na uzazi, watoto na hasa watoto njiti.
Anzishwa ikiwa ni utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 5 wa hospitali ya rufaa ya Nkinga 2020 2024 ambao miongoni mwa malengo yake ni kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma za afya na kudumisha uendelevu katika utoaji wa huduma zilizo bora, za kisasa, jumuishi na zinazotolewa katika mazingira rafiki kwa watu wote.
Akizindua Nkinga Polyclinic mjini Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batilda Buriani katika hotuba yake iliyosomwa na mkuu wa wilaya ya Uyui Zakaria Mwansasu amewasisitiza watumishi kutoa huduma kwa weledi na kufuata miiko ya taaluma yao.
Tuendelee kutoa hii huduma ambayo imekuwepo katika kiwango kile kile na cha nyongeza ambacho wananchi wetu wamekizoea. Tunafahamu wote miiko ya taaluma zenu pamoja na miongozo ya Wizara ya Utoaji Huduma za Afya ni lazima tuizingatie.
Baadhi waliopata huduma wanakiri kuhudumiwa vizuri.
Huduma zao ni nzuri. Nimefika hapa, cha kwanza nikapimwa presha, sukari, ini, moyo na figo pamoja na bawasiri.
Nashukuru tangu asubuhi hapa nimeingia kwa madaktari bingwa wale wameniona na wameshanihudumia mpaka sasa hivi nimeshahudumiwa.
Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.